Mimi kesho simwombei Feisal afunge, kwa sababu akifunga inawezekana goli hilo ndio likaivusha timu yao kwenda kimataifa. Kesho Feisal, Mungu amwamshe vibaya, Mwenyezi Mungu wa mbinguni amwamshe vibaya, kila analopiga litoke nje na asipate goli hata moja. Na Azam, Mwenyezi Mungu kama ananisikia kwa utukufu ambao alionao, basi aweze kunyongonyesha waingie vibaya, ikiwezekana afungwe bao tatu na sisi tushinde walau hata kibao kimoja, walau tupate nafasi hiyo. Tumekosa kikombe cha NBC Premier League, walau tu faraja yetu hiyo kwenye kimataifa msimu ujao. Ni aibu, ni aibu kwa nchi hii. Unajua soka la mpira nchi hii, role model ni Simba Sports Club kwa miaka mitano na anabisha. Hiyo haipingiki. Lakini kimataifa anakwenda Yanga bila Simba, nchi inakuwa haijachangamka. Tushazoea, hata nyewe waandishi wa habari mtauza content kama Simba atakuwepo kimataifa msimu ujao. Leo wiki hii itakuwa wiki ya kimataifa ya hamasa kimataifa ya Simba, wiki ijayo itakuwa ni wiki ya kimataifa ya Yanga. Uone jinsi ambavyo nchi itakuwa imechangamka. Lakini kama Yanga ataenda peke yake kutakuwa hakuna ubize, hata nyie pia mtakuwa hamuuzi.
Iko bize. Azam watakuwepo.
Azam hana mvuto mbele ya Simba. Simba ni brand kubwa. Simba ndo taifa, ndo role model wa mpira nchi hii. Lazima Simba atakuwa acheze kimataifa ili vibarua vya watu viendelee kuwepo madarakani na nchi iendelee kufurahi, kwa sababu sisi ndo tunatoa wapiga kura wengi katika taifa hili.
Kwa hiyo kesho AZIZI KI afunge.
Kesho AZIZI KI ruksa afunge, lakini tunakubali kwa staili hiyo, tunakubali kwa sababu akifunga Feisal maana yake sisi tumeshindwa kupata tiketi ya kwenda kimataifa.
Kwa hiyo mnakubali awe mfungaji bora.
Kwa hiyo bora tumwombe AZIZI KI kesho afunge na Feisal ashindwe kufunga ili tupate tiketi ya kwenda kimataifa.
Dr. Mungu,
Waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhabarisha umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuhabarisha kile ambacho kinajiri katika taifa letu. Mmefanya kazi kubwa usiku na mchana, hamlali, mjipigie makofi mengi sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Leo tukio letu limeishia hapa, ilikuwa kukabidhi vifaa vya michezo kwa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, kampuni yetu ya Transit Global Group ikishirikiana na kampuni mwenza ya IGT Group, IGT Insurance Group of Company, kuja kuona namna gani ambavyo tungemuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la elimu kwenye ngazi ya mikono ya michezo, kusupport vijana wetu ambao wanashiriki mashindano ya UMITA SUMITA pamoja na UMISETA kwa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao wao wanatafuta mshindi wa taifa ambaye atakwenda kushiriki mashindano ya ngazi hizo kwa taifa katika mkoa wa Tabora, ambao Mheshimiwa Waziri atakuwa waziri mkuu anadhani atakuwa ndio mgeni rasmi mashindano hayo. Niwashukuru sana, nikiwa kama balozi rasmi wa kampuni hizi, maana yake Transcend Global Group pamoja na IGT. Sasa tuzungumze yale ambayo yanatuhusu ya michezo. Ulizeni maswali mnayotaka kuuliza, kizingatia tumekosa ubingwa mara tatu mfululizo. Jana nimeona kuna watu wametia mbwembwe nyingi sana pale viwanja vya Msimbazi. Kiufupi hawajui kufanya paredi, wamefeli na hawajui kushangilia. Alafu tamasha lao lilidoda, uwanja ulikuwa haujajaa, hauna watu. Wao binafsi wasubiri sisi mwaka kesho tukipata ubingwa. Tutawafundisha namna ya kusherehekea ubingwa.
Mnapata sasa huo ubingwa mwaka kesho?
Au ndio kombe lenyewe baya?
Kwa afu kombe lenyewe baya kweli yani. Kombe gani lile bwana?
Ta
Kombe la 30 linakuwa lile.
lingekuwa lako lile.
Of course wamechukua ubingwa mara 30 kama ambavyo wanasema, na walipaswa wao waweze kuonesha kitu cha tofauti. Wamefanya vile vile, hakuna ladha mpya. Na ndio maana waandishi wa habari hamjauza story sana jana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimefanyika. Kwanza uwanja ulikuwa hujajaa kwenye tamasha lao lile, uwanja ulikuwa ni robo ya uwanja, wameingia gharama kubwa, wametumia hela nyingi, alafu hela wanazopata kidogo. Kwa binafsi wamefeli. Sisi binafsi kama klabu ya Simba tumejipanga pakubwa kwa msimu ujao kuja na mipango miendelevu mikubwa ya kuona kwamba tunapata ubingwa ambao tumepoteza kwa miaka mitatu. Tumeumia kama wadau wa michezo. Dr. Mohamed Amin kama msemaji wa Sawi la Simba VIPA, nimeumia sana, na mimi sikulala usiku wa jana, sikulala kabisa.
Kombe baya linakutesa, kombe baya linakutesa.
Paredi hiyo.
Yaani kombe baya linanitesa, yani sikulala, kombe baya linanisumbua, usingizi kupata mpaka alfajiri, bado niko macho kwa sababu haiwezekani tutambie Kariakoo pale makao makuu ya Msimbazi ya miaka mitatu. Ni wakati wetu wa viongozi sasa kuamka na kuweza kuona kuna haja sisi wana Simba kupata tena raha. Tumesema inatosha manyanyaso, sasa basi tunataka ubingwa. Iwe mvua iwe jua, Trage na watu wako tunataka ubingwa. Mangungu na watu wako tunataka ubingwa. Kama kazi imeshindwa basi kaeni pembeni, waje ambao wanaweza kutupa ubingwa ili msimu ujao na sisi tufanyaje? Tufurahi.
kesho mna
Sasa dokta, kila mmoja anaonekana kuongea kauli yake kwa upande wenu. Na unasema mwakani nyie mnarudi vizuri kwenda kulichukua ile kombe. Kama bado hakuna mmoja, hakuna umoja, kila shabiki anaongea lake, huyu anaongea lake, mnaona uwezekano wa kuweza kuwatoa Yanga ambao kwenye utulivu?
Yaani ni kwamba hii shabiki kuongea kila mmoja kwake, ni viongozi wetu wametutengenezea hivyo. Yaani viongozi wetu wametugawa kuanzia juu mpaka chini.
Wametengeneza magrupu kwenye uongozi, makundi kwa upande wa mashabiki, kuna wanaowasupport, kuna wanao ambao hawasupport. Ukiangalia uongozi wetu sisi umefeli pakubwa, unaelewa? Umefeli kwa sababu miaka mitatu hatujapata nini? Hatujapata ubingwa. Ni kweli ufaje? Umefeli. Yaani uongozi wa Mangungu na watu wake umefeli, uongozi wa Tragena na watu wake ufaje? Umefeli. Sisi binafsi baada ya kujua kama umefeli, wametutengenezea magrupu ya kutugawa. Kuna watu wanawasupport, kuna watu hawasupport. Kuna watu wanaongea ukweli, kuna watu hawaongei ukweli, wanaoficha ukweli hali ya kuwa na wao wanaumia. Kwa hiyo si binafsi au mimi binafsi nimeamua kuongea ukweli kwamba tumefeli pakubwa kwenye ngazi ya administration, manake kwenye uongozi, tumefeli pakubwa kwenye uwekezaji, tumefeli pakubwa kwenye kusajili. Haya yote yanatokana kwa sababu hatuna kikosi bora cha kutoa upinzani chana kwa wapinzani ambao tunagombana nao ambao ni Young African. Yanga msimu uliopita alikuwa bora kwa sababu alikuwa na kikosi bora. Sisi kikosi chetu kilikuwa sio bora sana kama wenzetu. Hatukuwekeza kwenye pitch, tuliwekeza kwenye propaganda na maneno. Ndio maana mwisho wa siku tumefikia hapa. Ule uhalisia hatukuishi. Tumeishi kwenye yani dua, tunaomba dua nyingi kuliko uhalisia. Yani mechi ikifika tunaomba dua nyingi kuliko uwezo wenyewe. Inataka tupate timu ambayo mechi ikifika, pamoja na dua ni muhimu kuomba, lakini zinakuwa ni chache tu, lakini uwezo ndio unaamua ndani ya uwanja. Ukiangalia namna ambavyo Yanga Afrika wametuzidi, alama hizi ambazo wametuzidi ni mechi kadhaa kadhaa ambazo tumedondosha drop. Kwa mfano kwake tumedondosha alama 6, kwa Namungo tumetoa draw alama 1, Kagera alama 1, lakini KMC alama 1, ukija kwa Prison tumeondosha alama zote 3. Maana yake tungeshinda michezo hiyo tungekuwa na sisi na kusema kwamba leo okay tunaweza kutunishana misuli na Young African na tungekuwa tunagombania nafasi ya kwanza. Lakini leo hii Simba ni aibu, timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 kwa ubora, kugombania nafasi ya tatu, nafasi ya pili na Azam, timu ya juzi, timu ambayo hata mtoto wangu wa kwanza haijui. Sisi tunaona vizuri. Kwa binafsi tumeferi pakubwa sisi kama Simba. Ni swala la kujitathmini na kujisahihisha, kuona kwamba waliopo nafasi hizi za uongozi wanatosha. Kama wanatosha waendelee kubaki, ila kama hawatoshi, nashangaa mpaka dakika hii Dr. Mohamed Hamis naongea na nyinyi waandishi wa habari wako ofisini pale. Sio unaona? Nashangaa mno.
Dokta, vipi kitokea kesho mkaikosa tena na nafasi ya pili?
Taumia vibaya sana, taumia mno. Yaani bora tu Mungu atunusuru.
Na mnatakiwa mfunge zaidi ya magoli 9 au 10 ili muipate.
Bora tu Mwenyezi Mungu atunusuru kabisa.
Azam mnamwombea mabaya?
Tunamwombea mabaya ili apoteze mchezo, apate draw au asale mchezo wake dhidi ya Geita Gold. Ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Geita Gold nao wana nafasi mbaya ya kudrop, ya kushuka daraja. Kwa hiyo ili wanusurike walau waende kwenye playoff lazima mchezo ule washinde, unaelewa? Wakifungwa maana yake wanashuka daraja. Kwa hiyo wana nafasi ngumu. Ukizingatia Simba tunahitaji mchezo, Azam pia anahitaji mchezo. Azam msimu huu amezamiria jambo. Unaona kila game anashinda. Mechi yake ya mwisho ameshinda bao 5-1. Maana yake kuna jambo, kuna alama au kuna message ametuma NBC Premier League, hasa kwa hawa majanti wa Kariakoo, Simba na Yanga bana, msimu ujao tutakuwa pamoja kwenye kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Simba tutajisikia vibaya na tutaishi maisha magumu na ya kinyonge kama msimu ujao hatutacheza michezo ya kimataifa, maana yake klabu bingwa ya barani Afrika. Ukiangalia Simba miaka 5 mtawalia tumecheza CAF Champions League consistency kwa mafanikio makubwa, kufika robo finali ya CAF Champions League mara 4 sio jambo dogo. Leo unakuta automatic tunatolewa nafasi hiyo, tunaenda kucheza shirikisho, na inawezekana shirikisho pia kwa taarifa nimezisikia inawezekana likafanyaje, likafutwa. Kama likifutwa, maana yake kombe pekee ambalo tutashiriki msimu ujao wa kimataifa maana yake ni African Football League. What a loss.
Mtakuwa mnaelea tu
What a loss. Yani ni mazingira magumu sana, ni hasara kubwa sana. Tutalia na Imani Kajura, tutalia na Mangungu, tutalia na Trageni, tutalia paka na Mo Dewji, kwa sababu hao ndio wamepelekea haya yote ambayo tunaona hapa yatendeka. Maana yake kama tulikuwa na uongozi bora ambao ungefanya usajili mzuri kuanzia dirisha kubwa la usajili msimu uliopita, dirisha dogo la usajili, ukasimamia kikosi chetu vizuri, ikapanga mipango yake vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Maana yake mimi leo na wewe singesubiria mechi ya mwisho ndio iamue Simba kucheza kimataifa. Maana yake mechi ya mwisho ingekuja Simba tayari mechi ya bonus tayari na tiketi ya qualify kwenye CAF Champions League. Lakini mpaka unaona leo hii masaa yabaki 24, hatujui kama kesho Simba ataenda kimataifa au haendi. Maana yake huku ni kufeli pakubwa kwa nafasi ya uongozi ambao wanao na wengine wote ambao wanahusika kusimamia timu. La yangu mimi kama mdau wa soka, hakika pia mchambuzi wa masuala ya soka katika nchi hii, lakini pia kama msemaji wa tawi kubwa, tawi la Simba VIP, ninasema kama viongozi wameshindwa kuachia madaraka wenyewe, basi watuoneshe kitu, na kama hawezi kuonesha kitu basi sisi tutatoa kwa njia yote tunayojua sisi pale kuna nafasi zao, ili tuweke watu ambao watakuwa ni watu wa mpira ambao wao watatufaa, wao wataisababisha klabu hii iweze kuwa na makali makubwa, klabu hii iweze kurudi katika piki ambayo tumezoea. Swali lingine la mwisho tuondoke. Una haraka unakimbilia wapi? Mtu mwenyewe hata mke huna.
Kesho Feisal namwombea afunge au maana mbio za ubingwa ni na unaopigania ni Feisal na AZIZI KI. Kesho unasimama wapi?
Mimi kesho simwombei Feisal afunge.
Kwa sababu akifunga inawezekana goli hilo ndio likaivusha timu yao kwenda kimataifa. Kesho Feisal, Mungu amwamshe vibaya, Mwenyezi Mungu wa mbinguni amwamshe vibaya, kila analopiga litoke nje na asipate goli hata moja. Na Azam, Mwenyezi Mungu kama ananisikia kwa utukufu ambao alionao, basi aweze kunyongonyesha waingie vibaya, ikiwezekana afungwe bao tatu na sisi tushinde walau hata kibao kimoja, walau tupate nafasi hiyo. Tumekosa kikombe cha NBC Premier League, walau tu faraja yetu hiyo kwenye kimataifa msimu ujao. Ni aibu, ni aibu kwa nchi hii. Unajua soka la mpira nchi hii, role model ni Simba Sports Club kwa miaka 5 na anabisha. Hiyo haipingiki. Lakini kimataifa anakwenda Yanga bila Simba, nchi inakuwa haijachangamka. Tushazoea, hata nyewe waandishi wa habari mtauza content kama Simba atakuwepo kimataifa msimu ujao. Leo wiki hii itakuwa wiki ya kimataifa ya hamasa kimataifa ya Simba, wiki ijayo itakuwa ni wiki ya kimataifa ya Yanga. Uone jinsi ambavyo nchi itakuwa imechangamka. Lakini kama Yanga ataenda peke yake, kutakuwa hakuna ubize, hata nyie pia mtakuwa hamuuzi.
Iko bize. Azam watakuwepo.
Azam hana mvuto mbele ya Simba. Simba ni brand kubwa. Simba ndo taifa, ndo role model wa mpira nchi hii. Lazima Simba atakiwa acheze kimataifa ili vibarua vya watu viendelee kuwepo madarakani na nchi iendelee kufurahi, kwa sababu sisi ndo tunatoa wapiga kura wengi katika taifa hili.
Kwa hiyo kesho AZIZI KI afunge.
Kesho AZIZI KI ruksa afunge, lakini tunakubali kwa staili hiyo.
Kwa hiyo mnakubali awe mfungaji goli.
Tunakubali kwa sababu akifunga Feisal maana yake sisi tumeshindwa kupata tiketi ya kwenda kimataifa. Kwa hiyo bora tumwombe AZIZI KI kesho afunge na Feisal ashindwe kufunga ili tupate tiketi ya kwenda kimataifa.
Dr. Mo, mbona hizo dua zimechelewa sana? Zingekuwa mapema si leo hii msingekuwa mnalilia hivi na
Mimi binafsi nimeshatia ubani mara kibao, sio leo wala jana. Baada ya kuona tu kama kombe aliko nafasi upande wetu, nikaanza kutia ubani kumwambia Mwenyezi Mungu ambaye namwamini, Mungu wangu wa ukweli. Mungu pokea dua hizi. Sisi mashabiki wa Simba tunakuhitaji sana kipindi hiki, uwe mfaraja wetu, maana watu wote wametutenga isipokuwa wewe peke yako ndio mfaraja wetu. Mungu, katika nchi hii wenye furaha ni wachache, tulio wengi hatuna furaha. Nusu au robo tatu ya nchi hii ni mashabiki wa Simba, hatuna furaha. Mwenyezi Mungu, tuone kilio chako sisi Baba, tusaidie kesho tule kimataifa Baba.
Mmetengwa kwenye ardhi.
Ya Azam apoteane, afungwe hata bao moja au atoe draw.
Amen.
Mungu tusaidie, tuko chini ya miguu yako.
Amen.
Kama tumekukosea tusamee Mungu wangu, ili msimu ujao nasi Dr. Mohamed nipate pa kuongelea. Sasa kama siendi kimataifa taongeaje jamani?
Ukiongelea hata Azam nyumbani, uzalendo.
Kama siendi ndachambua nini sasa?
Hata Azam
Kama kimataifa msimu ujao ndachambua nini?
Kwanza
Uzalendo. Yanga,
Au naichambulia
Ndachambua nini?
Azam wapo kule.
Yanga.
Jamani, jamani, nitachambua nini jamani? Kwa Mwenyezi Mungu nisaidie. Na nyinyi mnisaidie kuomba dua, kwa sababu Dr. Mohamed Hamisi tutamsikia kama Simba afanye vizuri. Vizuri.
Mheshimiwa Tarimba anasema kwamba Simba kombe lenu lilobakia ni kushabikia tu kiatu.
Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndo kitu ambacho tumekipata, ndo achievement ambayo tumepata. Unajua malengo ya Simba msimu huu ilikuwa ni kuchukua NBC Premier League ambayo tumeferi. Ilikuwa kuchukua FA Cup tumeferi. Ilikuwa kuchukua Ngao ya Jamii tumefanikiwa. Ilikuwa kufika nusu finali ya CAF Champions League tumeferi. Sisi kama klabu tunafanyaje? Maana yake asilimia 80 ya malengo tumeweza kuferi. Na ni miaka mitatu consistently. Tunafanya lazima tufanye reform. Kuna mahala tunakosea sisi kama klabu. Kuna mahala tunakosea kuna upande wa wanachama wenzangu na mashabiki, lakini kuna mahala tunakosea kama management ya klabu ya Simba, lakini pia kuna uwekezaji pia. Kama mwekezaji yupo tayari kuwa na sisi na hii timu anaitaka, basi atoe pesa, afungue pochi, afanye investment kubwa, tusajili wachezaji wakubwa. Kuna mtu kama Segi Pokombo, AZIZI KI hajasaini Yanga. Mohamed Dewji Mo tia bilioni 0.5 pale, tumchukue AZIZI KI aje tusaidie pale. Ni mchezaji mzuri. Mpaka dakika anadengulia Yanga, inawezekana asubiria ofa ya Simba. Au unasemaje? Kwa hiyo binafsi niseme tutengeneze wachezaji wazuri wenye quality nzuri ya kushindana na watu wakubwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Ndipo ambapo tutaachieve msimu ujao mafanikio makubwa ambayo sisi kama klabu tunataka tufike mbele.
Dokta Ally Kamwe alisema kwamba maneno yake yatunzwe.